Jenrix Shikangwa na nilizaliwa 2001, niko na 18 years na natoka Kakamega County, Sigalagala.
Umezaliwa kwenye familia ya watoto wangapi?
Wa sita.
Wewe ni wangapi kuzaliwa?
Mimi ni wa tano.
Watano. Katika familia yenu kuna watu wengine ambao wanacheza mpira?
Na familia nani, nyumba yetu yote sisi ni mafutibola.
Hadi wa kaka, wa dada, sister yako anaitwa nani?
Yeah. Naitwa Jacqueline Ashita.
Ulianza kucheza mpira mwaka gani?
2015.
2015. Mpaka sasa hivi umepata mafanikio gani kupitia mpira?
Ni changamoto yenye nimepata huku kwa sababu hii ndio mara yangu kufika CECAFA.
Ni nani alikushawishi kuingia kwenye soka? Ni dada eh? Wazazi walikuwa wanasemaje wewe mwanamke afu unacheza mpira?
Babangu ndiye alikuwa anacheza, sasa angekataa, alinisupport.
Akanchezea timu gani?
Hakuwa anachezea timu lakini ni za mtatu.
Soka limekupa faida gani mpaka sasa?
Soka imeni promote, nimefika mbali sana.
Ni mara yako ngapi unafunga magoli mengi kama ilivyo kwa awamu hii?
Kwa hii national team ni hii mara yangu ya kwanza.
Okay, malengo yako kwenye soka ni yapi?
Nataka nifike mbali.
Na hebu tuambie mashindano umeonaje wewe kwa vile ambavyo ulianza kushiriki mpaka unamaliza?
Mashindano imekuwa mazuri na nimefurahi sana mashabiki hata wa huku Tanzania wametusupport.
Ni mchezaji gani kwa upande wa Tanzania uliona alikuwa hatari sana katika mashindano yote?
Sijui majina.
Namba ngapi?
Namba 7.
Namba 7. Na umejifunza nini kupitia mashindano haya?
Nimejifunza vitu mingi, zingine nimejifunza, zingine nimekuwa nazo. Sasa
Ni nini ambacho kilikuwa kinakusaidia mpaka unafunga mabao? Ni timu zilikuwa dhaifu ama kuna namna yoyote ambayo ilikuwa inatokea kwa upande wako?
ni vile nakaa hapo nje naona wananikalisha nje kwanza, naona vile timu iko ndo naingia, ndio hiyo inanipea changamoto ya kucheza.
Unatamani kuja kucheza soka Tanzania?
Natamani.
Timu gani?
Sijui ni Alliance, sijui ni gani.
Lakini unatamani. Okay, una kipi cha kuambia mashabiki wa Uganda na wa Tanzania kwa ujumla?
Mimi kitu yenye naweza waambia, tumewashukuru sana kushindana nao.
Sawa.